Hatua kuelekea huko.
VAR ina faida lakini pia ina changamoto. And changamoto ni tukianza na faida kwamba kadiri muda unavyozidi kwenda mbele mpira wa miguu unazidi kukua na mahitaji yanakuwa zaidi. So kwenye namna ambavyo mahitaji yanavyozidi kukua, maana yake inabidi utanue mianya ambayo itasaidia yale mahitaji kuweza kuwa fulfilled. Yani kuendana. Sasa teknolojia hii imekuja baada ya watu kukaa kujadili kuona namna gani ambavyo wanaweza wakawasaidia marefari kwenye utimizaji wa majukumu. Pale ambapo kutaonekana kuna changamoto, basi kuna sehemu ya marejeo, na ndo lengo mama la video assistance referee. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri kwa sababu wakati mwingine kinatoa haki kwa timu ambayo kwa namna moja ama nyingine iliweza kukosewa ama kuonewa, au labda tafsiri ya mwamuzi ya mwanzo kabla kwenda kurifaa kwenye video ilikuwa ni tofauti. Hiyo ni faida. Lakini huwaga napenda kusema sana kwamba kila kitu chenye faida hakiwezi kukosa hasara. Ukirejea kwenye uendeshaji wa VAR, lazima kwanza uwe na wataalamu expert ambao hawa kazi yao kubwa ni kurani mitambo ambayo wakati mchezo unaendelea wao ndo wapo kwenye chumba. Kuna matukio ambayo wakati mwingine yanafikirisha, yani kwamba tukio la aina moja kupitia VAR inawezekana ikatofautiana, yani kwa timu na timu.